Polisi wa mkoa wa Kigoma na majambazi waliokuwa wanateka vyombo vya uvuvi ndani ya ziwa Tanganyika. Ni kwamba tarehe 19 mwezi wa 12 majira ya saa 5 za usiku huko maeneo ya ziwa Tanganyika, ndani ya ziwa Tanganyika mkoa wa Kigoma, askari wetu wakiwa doria kuzuia uhalifu na wahalifu walipokea taarifa kutoka kwa wahanga waliokuwa wametekwa ndani ya ziwa Tanganyika kwamba wameporwa zana zao za uvuvi ambazo zilikuwa ni injini na nyavu na vitu vinginevyo. Baada ya askari wetu kupata taarifa hiyo, walianza ufuatiliaji, kikosi cha polisi wanamaji pamoja na kikosi cha kuzuia ujambazi mkoa wa Kigoma, na katika ufuatiliaji waliweza kuona mtumbwi kwa mbali ukiwa unaelekea maji marefu ya mpaka wa nchi ya kwetu kwa maana ya nchi na nchi ya Kongo. Askari wetu kwa umahiri mkubwa waliendelea kuwakabili watu hao, ambapo boti hilo liliweza kuzuiliwa na ndipo majambazi hao walianza kuwashambulia askari polisi kwa kuwarushia risasi kwa kutumia silaha za kivita. Kwa umahiri mkubwa askari wetu waliweza kujeruhi watu watatu, wawili wakiwa ndani ya mtumbwi na wengine watatu waliweza kupuruka ndani ya maji. Lakini wakati hawa majeruhi watatu wanazama ndani ya maji au wanarukia ndani ya maji kwa ajili ya kujiokoa, tayari walikuwa wameshapigwa risasi na polisi. Kwa hiyo askari wetu waliweza kuwadhibiti watuhumiwa ambao walikuwa ndani ya boti na kuwaweka chini ya ulinzi, na katika upekuzi waliweza kufanikiwa kukamata injini tatu kama nitakavyoonyesha, injini za kuvulia ambazo walikuwa wamewapora wavuvi mbalimbali.
Karibu NHIF, kituo cha huduma kwa wateja. Naitwa Faraja, naongea na nani?
Unaongea na Bwana Masumbuko.
Karibu, naomba nikuhudumie.
Niko hapa hospitalini, nimeambiwa siwezi kupata huduma, kadi yangu ina matatizo.
Usiwe na wasiwasi, tafadhali naomba nitajie namba ya kadi yako.
Mwanachama wa NHIF, kituo cha huduma kwa wateja kinatoa huduma kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki kwa changamoto zinazohusiana na kadi ya NHIF, huduma za matibabu, dawa au kwa maswali yoyote yanayohusiana na huduma zetu. Usisite kutupigia kwa namba 0800110063 bure.
Aha, kumbe hapo sasa nimeelewa.
Karibu, ulikuwa na tatizo lingine nikuhudumie?
Hapana, sina tatizo lingine. Asante kwa kunihudumia.
Asante kwa kutupigia kituo cha huduma kwa wateja, naomba nikutakie siku njema.
Asante kwako pia.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.